Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Hii ni taarifa iliyowaumiza na kuwagusa wengi. Imewatoa machozi na kutia simanzi mioyoni mwa watu wengi toka kule nchini Uganda, lakini pia nje ya Uganda, hasa walipoiona familia na mtoto wa Chameleone wakimlilia baba yao. Hakika hili limegusa nyoyo za wengi. Mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Iko wazi kuwa taarifa mbaya ni lile lolote lisilowapendeza wala kuwafurahisha watu. Linaweza kuwa janga, matatizo, kifo, maradhi au lolote baya lisilomfurahisha mtu. Tunapolitaja jina la Jose Chameleone, hakika wengi watamtambua, hasa wale vijana wa jana na wenye umri wa miaka 23 na kuendelea. Jose Chameleone ni msanii wa muziki Star Africa toka kule nchini Uganda, ambapo kipindi cha nyuma alihiti sana na kusikika ndani na nje ya Afrika kwa nyimbo zake tofauti tofauti kama Jamila Analia, Tubonge. Miaka hivi karibuni Jose Chameleone alikuwa kimya kwa muda, huku ikiwa haijulikani ni nini kimempata, kwani hata kwenye mziki alikuwa hasikiki tena. Wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Hivi majuzi tumekuja kushtuliwa ama kujulishwa kuwa msanii Jose Chameleone ana hali mbaya sana kiafya, kufikia pahali pa kuwa mahututi akisaidiwa na oxygen, kitu kilichowashtua wengi, kwani hii sio taarifa nzuri hata kidogo. Familia ya Jose Chameleone ikiongozwa na mtoto wake wa kiume Abba Marcus kujitokeza mitandaoni na kulilia watu na mashabiki, akieleza hali ya baba yake ni mbaya sana, anasumbuliwa na maradhi ya kongosho na yupo hoi hospitalini Uganda akiwa hana msaada.
Wana Uganda, I'm finally choosing to break silence about a very, very serious issue that needs action with immediate effect. As you all already know, that my father's not doing well, he's in hospital, and you guys probably only know the surface level information about what is really going on. To start things off, my father suffers with acute pancreatitis.
Marcus aliongeza kuwa kwa mujibu wa madaktari, ugonjwa huo unaomsumbua umetokana na kunywa pombe kwa muda mrefu, na kama baba yake hataacha kunywa pombe au kufanywa upasuaji, basi hatoweza kumaliza miaka miwili. Kwa wale wasiojua ugonjwa wa kongosho ama saratani ya kongosho, ngoja niwajuze hapa kidogo. Ugonjwa huo ambao kwa kitaalam unajulikana kama pancreatitis ni nini? Pancreatitis ni kuvimba kwa kongosho na kusababisha maumivu makali ya tumbo, kichefuchefu na kutapika. Inaweza kuwa ya papo hapo au sugu, ambayo mara nyingi huhusishwa na unywaji wa pombe au vijiwe vya nyongo. Matibabu ni pamoja na udhibiti wa maumivu, maji na wakati mwingine upasuaji. Utambuzi wa mapema ni muhimu kwa matokeo bora. Kuna aina mbalimbali za pancreatitis, pancreatitis ya papo hapo na pancreatitis sugu. Baada sasa ya taarifa ya hali ya Chameleone kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi na mbalimbali walijitokeza kumtembelea hospitalini na kumjulia hali. Lakini kubwa zaidi, serikali ya Rais Museveni iliingilia kati swala hili mara moja kwa lengo la kuokoa maisha ya msanii Chameleone. Ambapo Disemba 23, 2024, Chameleone alitolewa kwenye hospitali ya Nakasero jijini Kampala alipokuwa amelazwa na kupelekwa nchini Marekani kwa ajili ya matibabu zaidi. Kupelekwa Marekani kwa msanii huyo kumefanywa na waziri wa nchi, vijana na masuala ya watoto nchini Uganda, Balaam Barugahara, ikiwa ni agizo la Rais Yoweri Museveni la kutaka msanii huyo apelekwe nje ya nchi kwa ajili ya matibabu mara moja. Tukumbuke haya yote yanajiri baada ya familia kuacha kuficha maradhi yanayomsumbua Jose Chameleone, na hii ni baada ya mtoto wake Abba Marcus kujitokeza na kutangaza kuwa hali ya baba yake ni mbaya sana. Hapa tujifunze Kutokufumbia macho matatizo, kwani msaada haujagi wenyewe bila watu kujua changamoto. Aidha, kutokana na msaada huo, baada ya kufika Marekani kwa matibabu, Chameleone amemshukuru Rais Museveni na kuwaomba watu wote wenye mapenzi mema wamwombee arudi akiwa na nguvu zote. Hii ndio taarifa ambayo sio nzuri juu ya maradhi yanayomsumbua msanii Jose Chameleone, lakini kwa sasa inashukuriwa zaidi serikali ya Uganda kwa kuchukua hatua za upesi za kutibiwa kwa Chameleone. Sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apate matibabu na apone upesi ili aweze kurejea kujipambania tena. Na wewe unaweza kumwachia maneno yoyote Jose Chameleone hapo chini. Hii ni Mseto Media na mimi naitwa Princess Kiuli. Tukutane wakati mwingine. Tafadhali hakikisha umesubscribe, like, share na kucomment. Hii ni Mseto Media.